Oh, nipi thamani ya wema nambieni, maana mi nipo mashakani, na yepi malipo ya ubaya nielezeni. Ah, maswali.
Hivi Amina mke wangu,
Abe mme wangu.
hivi vipi kuhusu ile pesa ya mchezo?
Kweli jana nitakiwa nipokee pesa ya mchezo, lakini nilivyoenda kwa kijumbe ameniambia hela haijatimia.
Haijatimia tena?
Eh.
Haijatimia vipi mke wangu? Na aliyakuwa wewe ndo mwenye jina la mwisho.
Haijatimia, watu wengine wakorofi kutoa pesa.
Yaani sikuelewa mke wangu. Au ndo hiyo pesa nishadhulumiwa tena?
Hapana, hajatudhulumu.
Bali
Ndio hivyo, si nimekwambia haijatimia, akasema kijumbe.
mke wangu, utakubali vipi pesa yako ikae kwa mtu na kila mtu ana shida zake hapa mjini? Mke wangu, kweli una akili kweli? Ulivyokuwa unataka pesa hapo ulikuwa unaniforce sana mke wangu. Najitahidi nakupa pesa. Leo hii pesa ipo kwa mtu. Kule tuna ujenzi kule. Kule tuna ujenzi.
Mimi kwani sijui, mimi najua na ndio maana nimekwambia pesa kule haijatimia. Sasa tutachukua hela nusu jamani.
Amina, sikiza mke wangu. Kuwa makini na pesa. Watu wana shida zao. Jina la mwisho, hakuna jina kinaloendelea tena. Nakuomba jitahidi, nikienda kazini nikirudi nikute pesa.
Sawa mume wangu, ni shida.
Nakuomba jitahidi. Narudia tena.
Sawa.
Shika hela matumizi. Narudia tena, jitahidi.
Asante. Sawa, nimekuelewa mpenzi.
UBAYA mama UBAYA wo, UBAYA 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 UBAYA.
Sawa mwanangu, kama una maongezi marefu basi subiri nichukue mkeka tukae chini tuyaongee.
Sawa mama.
Mhm. Mwanangu, niambie.
Mama, mimi nimekuja. Ujio wangu leo, swala la kwanza kuhusiana na lile swala la kijola. Kiukweli mimi nimesamehe. Nimesamehe kabisa kutoka moyoni.
Mwanangu, umesamehe kwa mangapi? Hali ya kwamba juzi tu hapa ulikuja hapa unawaka, umeibiwa kijola chako na Mkundaba, unataka kijola chako. Unaona? Na mimi nikakuahidi nitakuja nyumbani kwako na nilikuja ili tuelewane. Ukutaka kunielewa wewe ulichokitaka kijola au pesa. Leo hii mimi ndio ahadi yangu ilikuwa ya kuja kukuletea pesa jioni. Ninasubiri pesa jioni tu nikuletee. Leo unakuja kuniambia umesamehe. Umesamehe vipi?
Nimesamehe mama kwa sababu yaliyonikuta jana ni makubwa kuliko hilo swala la kijola. Jana nilitoka nyumbani nikaenda huku juu, kuna michezo tunacheza. Nilienda kuchukua hela. Kipindi narudi, nilipofika hapo kati hapo kwa mzee Digaru, nikakutana na Mkundaba uchochoroni. Alichonifanyia Mkundaba, alinipiga sana mabapa ya panga humu na mgongoni. Kisha akachukua pochi yangu, akachukua na simu yangu, akaondoka navyo. Kwa hiyo nilichojia leo mama, mimi hapa nataka simu yangu, nataka na pochi yangu. Kwa sababu ndani ya ile pochi mama palikuwa na 900,000. Pesa zile ni za mchezo. Pesa ya kwangu na wapangaji wenzangu pamoja na rafiki yangu.
Kwa hiyo mama, ninachohitaji mimi ni hizo pesa na hiyo simu tu.
Nipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani na eti
Dada, hatimaye umeamka. Pole. Pole dada.
UBAYA mama UBAYA wo UBAYA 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 UBAYA
Unajua tulikuwa tunaomba Mungu leo kesho dada uamke. Hapa. Pole pole pole. Sawa. Tulikuwa tunaomba leo kesho wewe upone, na Mungu amesikia dua zetu, hatimaye umeweza kuamka na umekuja nje. Tunamshukuru Mungu sana.
Unalia nini?
Ah, ninalia?
Unalia di? Unalia nini?
Ah, hamna. Hamna dada.
Unalia nini di?
Dada, unajua nilivyokaa hapa, ila tuachane nayo.
Niambie, unalia nini?
Tuachane nayo dada. Kwanza tuangalie ile hali yako. Sawa.
Di.
Naam.
Niambie, unalia nini?
Unajua dada, nimemkumbuka sana baba yangu.
Pole sana ndugu.
Asante. Ila pole.
Mama yuko wapi?
Mama ameenda sokoni.
Muda sana.
Ni muda kidogo lakini atawahi kurudi.
Mbona niambia sana?
Mbona niambia?
Naomba niletee maji ya kunywa.
Maji.
Sikiliza nikwambie binti. Mimi nimechoka na maneno ya hapa mtaani. Kila siku ni Nkundaba, Nkundaba. Leo ameiba kijola, kesho ameiba hiki Nkundaba. Hao kwa sababu mwanangu mmemuona amechanganyikiwa, ndio mnayazoazoa maneno. Mnajua kabisa tukienda kwa mama Nkundaba kila tutakachomwambia analipa tu, atalipa tu. Sasa nikwambie, hizo pesa mimi sikulipi. Hizo 900,000 mimi sikulipi na wala simu sikulipi. Sijui unanielewa? Hapa na nimeshakugundua wewe unazalisha maneno. Unajua kabisa mama Nkundaba nikienda kule, mama Nkundaba mimi kila nitakachomwambia atafanya nini? Atanikubalia. Kwa hili mimi sikukubali. Kwanza una ushahidi?
Shahidi wa kwanza mama si mimi mwenyewe, maana mimi ndio nilofanyiwa tukio na mimi ndio ninayekwambia hivi.
Sikiliza sasa nikwambie binti yangu. Nimekuchoka na swaga zenu za hapa mtaani. Kila nikitembea huku Nkundaba, nikienda huku Nkundaba. Hivi hao kwa sababu Nkundaba mmemuona amechanganyikiwa sasa hivi mwanangu. Eh? Ndio mnamuongopea tu. Eh? Juzi ulikuja na ajenda ya nini? Kijola umeibiwa. Leo hii unasema pesa na simu. Kweli? Sasa bahati nzuri na leo hii ulivyokuja, Nkundaba yupo ndani. Subiri nimuite alithibitishe hili uliloliongea. Nkundaba,
Subiri mama. Mimi nimekuja hapa ili kwamba tuongee tu tuyamalize.
sio subiri. Subiri, sio subiri. Nkundaba atakapofika Nkundaba ndio ataongea vizuri, atatoa ushahidi vizuri. Nkundaba.
Basi mama.
UBAYA mama UBAYA wo UBAYA UBAYA mama UBAYA wo UBAYA UBAYA mama UBAYA wo UBAYA UBAYA.
Nkundaba mwanangu, tuachane na yale ya juzi. Leo hii alikuja tena mama Mariamu. Amekuja kunishtakia kuwa umemuibia kipochi chake na simu. Ndani ya kipochi kuna hela zake 900,000, wewe umemuibia. Mwanangu Nkundaba, kweli au si kweli?
Hujanisikia?
Mkundaba akafanya nini?
Umemwibia Mama Mariamu hela zake 900,000 pamoja na simu.
Umeona sasa? Kila siku nakwambiaga nini? Nakwambiaga kila siku mwanao mwizi. Alafu bado hutaki kuelewa, hutaki kuamini. Maisha gani ambayo unaishi na mwanao? Sasa leo imekuja kesi, kaibiwa 900,000, sijui imeibiwa sijui nini. Siku nyingine itakuja kesi zaidi ya hii. Alafu utakuja kuona watu wabaya. Sisi tunaacha shughuli zetu, tunaacha kufanya kazi zetu, tunamtafuta Mkundaba. Mkundaba kwa nani hapa mtaani? Eh? Mimi naacha kufanya kazi zangu kwa ajili yake. Mwanao mwizi. Alafu kaa chini na mwanao umwambie hayo sio maisha. Utakuja kuwatafutia watu lawama. Watu wamechoka. Mwisho wa siku atakuja kumuua mwanao, na mimi mmoja wapo. Tena mimi ndo namtafuta kwa urudi na uvumba. Ni bora uzike kisichokuwa na faida, upande chenye faida, ili baadaye uje ule matunda. Kaa vizuri na mwanao, mueleweshe maisha yanaenda vipi. Sio anafanya kazi ya kuibia watu tu, hayo sio maisha. Mwanao mwizi Mkundaba, na mimi namtafuta. Sasa nisikilize nikwambie, naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu kila siku nikikwambia unielewi. Nikimkosa Mkundaba katika kutafuta tafuta kwangu kote, nitakuja kukuua wewe na nitakumwaga ubongo, mimi nitakula ubongo. Sinaga huruma hata kidogo. Yaani nikimkosa Mkundaba mimi nakuua wewe, ili mwanao atakaposikia umekufa atakuja hapa, atatia mguu wake hapa hapa, atakanyaga, alafu mimi ndo nadili naye sasa. Huko ndo tunapoelekea, kwa sababu hizi kesi kila siku zinakuja kesi tu hapa kwamba mwanao mwizi.
Udugu wangu mimi nimekuja.
Karibu shoga yangu.
Nimerudi tena kwa mara ya pili. Maana leo huyo Hadija Mikopo ameingia nyumbani na rafiki yake. Sijui yule mama kamtoa wapi. Shoga yangu amenichamba, amenisuuza tena na maji ya moto na shingo imeisha. Sosi kubwa ni hela yao, ile hela ya mchezo. Mimi nikabaki nimehema, yaani sielewi. Maana kwa usawa huu 900,000 naitoa wapi? Nibaki nimechoka shoga yako. Nikajaribu basi nikamfuata yule mama, mama yake na Mkundaba. Mama yule kanikana hadharani mchana kweupe, sina hela na wala sikulipi. Kwanza una ushahidi gani? Nimebaki nimehema ndugu wangu, yaani nimevurugwa, sielewi, sijui hata naanzia wapi, sijui hata nafanyaje.
Shoga yangu, sikiza nikwambie kitu. Kwa usawa huu 900,000 ni nyingi. Upo? Umeelewa eh? 900,000 ni nyingi. Shoga, mimi ninachokuomba tutoke hapa twende huko. Sio nielewa? Twende huko kwa mganga shoga yangu. Tukajue mbivu na mbichi. Upo? Kwa sababu shoga yangu, mume wangu akiingia akitoka, hela iko wapi? Akiingia akitoka, hela iko wapi? Shoga, nisije nikaachwa mwenzio. Kisa hiyo hela mchezo. Ni mwenyewe unavyoona nina maisha magumu hatari. Akili yangu yote ipo kwenye hiyo pesa. Kwa hiyo shoga yangu, twende tu. Twende kabisa huko kwa huyo mganga, twende tukajue huko huko mbivu, mbichi, nini, tutajua huko huko tukienda.
Sawa. Nimekuelewa. Sina hela. Yaani sina hela. Lakini kuna 5,000 niliomba cha chakula. Nimetumia 5,000 moja. Sasa hiyo hiyo niailishe kila kitu, hata kula mwenyewe sina.
Shoga, fanya tu hivyo. Ule usiye sijui nini utajua wewe, tuondoke tu.
Twende tu.
We Selemani we Sele Sele Selemani we Sele Sele Selemani we Sele Selemani we Selemani we Sele Sele Selemani we Sele Sele Selemani.
Selemani we. Selemani we. Sele. Selemani we. Sele.
UBAYA mama UBAYA wo. UBAYA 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 UBAYA.
Haya mama, umeshapona, umetoka hapa nje na sasa uko vizuri. Mama yako ndio nimefanya kazi yote hii. Nimehangaika mimi kwa waganga, kwa mashehe, ndio umekuwa hivyo. Watu wabaya mwanangu.
Maana gani mama?
Si mjomba wako Ndepele ndio yote hayo aliyafanya wewe mpaka ukawa hivyo, yeye na mkewe.
Mjomba Ndepele?
Ndepele ili awe yule, tunamuona maisha yake duni duni. Kwa hiyo alikuwa anataka utajiri wapate na mtoto yeye na mke wake. Sasa nakwambieni, na huyu bwana Shobo, maana akimwona anavyoshoboka, mukae mbali na yule bwana mbaya, yule mchawi yule. Mmenisikia wanangu?
Nakusikia mama.
Tena mumuogope kama njia panda, mkimwona mnaruka mnakimbia.
Yaani mama, kwa sasa hivi nitakaa mbali na mjomba Ndepele. Yaani nitakuwa namuogopa kama ukoma.
Muogopeni kweli kweli, mkimwona mkimbie. Haya bwana Kidali, godoro lako kule liko nyuma ya dirisha langu, mikojo yote inaishia ndani. Nikilala kama nimelala chooni. Na kuomba wewe bwana, nenda kalitoe lile godoro lako, kaliweke kule juu ya bati. Sitaki kuliona.
Ina maana mama hadi leo bado
Hajaacha mpaka leo. Nimfanye nini sasa?
Hebu msitiri mpaka majirani wasikie kila siku kama unamsema kweli mamao.
Bibi koma. Tena shika adabu yako ishikilie. Isikudondoke. Umenielewa sijui?
Sawa mama, mimi
Shika adabu yako ishikilie. Huyu lazima mimi nimwambie kuhusu mambo anayoyafanya. Lile godoro lako bwana Kidali kalitoe kule. Liweke juu ya kabatini sijui wapi huko kwenye bati. Umenielewa mwanangu? Mimi sitaki mkojo wako. Unaninuka vibaya. Shababi kama wewe. Kwani mbwa huyu wa nani mwenye aje kumchukua? Joka la kibisa hili. Mbona mimi linaniuzi namna hii? Hebu toka bwana, nenda kachukua lile godoro lako bwana.
Mama, oh mama, oh mama, eh mama, oh mama, oh mama, eh mama, oh mama,
Baya oh mama,
eh mama, oh mama,
baya oh mama,
eh mama, oh mama,
baya oh mama,
eh mama, oh mama,
baya oh mama,
mama. Habari zenu?
Nzuri.
Habari za mlipotoka?
Salama.
Zungumzeni kidogo kwa nguvu na matatizo ya masikio.
Salama.
Huku kwenu wanaitwaje wenye matatizo ya masikio wale?
Viziwi.
Viziwi ndo mimi hapa. Najua ujio wenu mlije hapa. Msiniadisie chochote. Sawa sawa.
Sawa.
Kimeshaniambia kibuyu hiki kikubwa cha mtima mwana kibuyu. Kimenieleza kila kitu. Na mwenye shida ni wewe hapo. Si huyu. Kakuleta tu huyu.
Ndio.
Kweli si kweli?
Kweli.
Ndio. Nasemaje sasa, unatakaje?
Fanya vyovyote vile, mradi mimi nataka pesa zangu.
Nasema vyovyote.
Eh.
Mimi naua tu mtu, naua, mambo yanakuwa mazuri tu, si ndio?
Hapana, usiue.
Nasema usiue.
Usiue. Eh.
Nifanyaje sasa?
Ujue hata jinsi gani ya kunisaidia.
Nijue jinsi ya kusaidia.
Ndio.
Nisikilize kwa umakini, sawa sawa.
Sawa.
Le kijana na matatizo ya akili.
Ndio.
Tuachie na matatizo yake ya akili. Lakini kinachotakiwa kifanyike, wewe ujue mimi kazi yangu ni ipi.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Na nikuheshimishe, nimefanya kazi kweli kweli. Sibahatishi mtima mwana kibuyu.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Nitakufanyia kitu hautoamini katika maisha yako yote. Umezunguka kwa watu kibao, lakini hapo utasema imo. Siongei kwa maneno, vitendo.
Sawa.
Nikuagize kitu hiko kimoja, tupate nyayo ya mama yake mzazi ule kijana ameikanyaga, kunyanyua mguu na chota.
Kimoja.
Sawa sawa, umenielewa?
Sawa. Nimekuelewa.
Akikanyaga tu nachota mchanga, usiogope, lete tufanye kazi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nitakufanyia kazi yako na usinipe shilingi 10. Sawa sawa?
Sawa.
Utakapomaliza kazi yako ndio utakuja utaniletea kitu chochote utapofanikiwa.
Sawa.
Tayari mimi naenda bwana.
Haya, sawa.
Au kuna lolote?
Hapana.
Hamtaki kuloga waume zenu? Hamtaki? Haya, mimi naondoka.
Haya.